Only transferable. Huwezi kutoa.
Mhm.
Unafaa umuuzie mtu mwingine, mtu mwingine ndo akupee pesa ndo to transfer hizo shares kwa huyo mtu ambaye amenunua.
Mhm.
Prime ni current account, ni kama normal bank account, nimeelezea kuhusu hiyo advantage yake.
Mhm.
Huwezi, haina monthly service charge, haina service charge yoyote ambayo unakatwa, ni pesa yako, na anytime you want to withdraw you'll be able to withdraw it.
Mhm.
Mhm.
Na kwa mfano kama umeweza kusave pesa kidogo, unataka kununua ardhi, ima unataka kununua nyumba na zile pesa hazijatosha. Nyinyi kama Stima Sacco mnaweza kumsaidia mtu labda pengine kumwongezea aweze kufanikisha?
Asante sana Samira kwa swali lako zuri. From ukitaka kununua hizo zinaitwa asset finance loan. Wanawake wapendwa wenye wanataka kununua kama gari, land, nyumba, we can finance you up to 80% of the cost. Tunakuweza tukakununulia hiyo nyumba, na kwa hiyo hautahitaji guarantor. Hiyo title deed ama logbook ambayo itatumika, tutakununulia, tutabakia nayo.
Ndio.
Unaweza kutumia gari kama ni nyumba mpaka umalize loan, ndo tunakurudishia hiyo title deed ama logbook.
Okay.
Kwa wale wanawake wapendwa wanataka kujiunga na maybe upande wa biashara wa Uber, Bolt, karibuni sana.
Ndio.
Hiyo ni another idea of biashara.
Okay.
Tunaweza tukakununulia gari ukafanyia biashara, hiyo logbook ikabakia na sisi, ukimaliza tunakuregeshea.
Oh.
Kweli bila shaka nina swali kwa niaba ya huyu ambaye hana biashara, hajaanza chochote.
And that is one way of empowering.
Kama ulivyosema, kuna hawa employed wana save for 3 months, kuna hawa wenye biashara for 6 months.
Ndio.
Sasa kwa huyu ambaye anatusikiliza hivi sasa, hana biashara, hana chochote, hajaajiriwa, labda mnampa nafasi gani? Je, anaruhusiwa kuchukua sacco na nyinyi ama atasave vipi na guidelines gani ambazo anafaa zifuate?
Anaweza kujiunga na sisi na whatever ile anaweza kusave at least a minimum of 1000. Kiwango cha chini ni 1000 kwa mwezi.
Kweli.
Anaweza. Na hiyo 1000 si ati anaweza subiria ile mpaka mwezi umalizike. Ile pesa yako ya credit ambayo ulikuwa uweke 50, unaweza kuweka 20 ukaweka kwa account, na ukishtukizia kwa mwaka uko na kiwango fulani ambayo hiyo kiwango inakusaidia kupata biashara, or kama unataka kufungua biashara, unataka kujiinua we mwenyewe, unaweza.
Bila shaka. Na kabla tuende madukani, ningependa tu tufafanulie jambo la riba account kwa faida ya msikilizaji ni nini na inatofautiana vipi na hizi akaunti zingine ambazo mko nazo, na ni faida gani mimi kama Muislamu nikifungua nitapata?
Asante sana Madina. La riba account ni account zile inafuata maadili ya Kiislamu, principles of Islamic banking. Hii inamaanisha before ufungue account tunaangalia number one, your biashara or your source of money should not be a haram source.
Okay.
Kweli.
Tunafanya investigation na if it is on that huwezi kufungua la riba account.
Ndio.
Isiwe kwa biashara ya kiharamu, that uuzaji pombe, isiwe ni source ambao haieleweki, uncertainty, ina uharamu yoyote, uncertainty source or gharar, hatuwezi kufungulia.
Ina uharamu.
Nyingine haina Islamic banking hiyo ambayo tunafuata, it's ethical, it should be clear, yani it's very clear and transparent, yani your source of money tu unaona vizuri sana, yani what you have saved ile ndo what you will get. Hakuna any untransparency thing.
Okay.
The other thing is there is no interest on that. 100%. Haina interest, of which we all know, as in interest ni haram kwa nini Kiislamu.
Kweli, kweli,
Kwa hivyo hiyo haina interest yoyote.
Bila shaka. Hivyo basi ukichukua loan.
Compared to Yeah, compared to conventional they don't, hawaangalii mambo yote haya.
Kweli.
So us as Islamic banking for yani Stima Sacco, we tunaangalia kila kitu hiyo ambayo iko. All those principles are being applied on that.
Okay.
Bila shaka.
Madina, tutachukua mapumziko mafupi, tukirudi tutaweza kuendelea mbele na pia tumpatie fursa msikilizaji katika awamu ya pili ya kuuliza maswali yake.
Aulize maswali.
Unajua kuhusu huduma ya kwanza?